Mambo vipi Mtanzania, karibu tena katika mwendelezo wa review ya movie inaitwa Umbambamba. Na leo tunaendelea na sehemu ya 7, ikiwa sehemu iliyoisha ni sehemu ya 6. Sehemu ya 7 inaanza akiwa anaonekana mke wa Samofi akiwa na kama mtoto wake yule ambaye anamuita shangazi, wakiwa wote wanajadili na anawaambia kwamba ni mambo gani ambayo yanaendelea, ila ye shangazi yake anawaambia kwamba haelewi kwa sababu anaona mambo yote ni kama mazingaumbwe tu. Naye shangazi yake anazidi kumwambia kwamba yeye mwanaye wa kiume Chandimu yuko wapi, kwa sababu yeye ndo mtoto wa kiume kwenye familia na inabidi mambo ambao anaongelea yeye awepo, kwa sababu yeye ndo atakuwa muhimili wa familia hapo baadaye. Na anamwambia kwamba awatafute kwenye simu ili awapate kujua wako wapi, ili wafike nyumbani kwa ajili ya kikao ambacho wanataka kuweka. Yeye mtoto wa kiume wa Mkojani anakuja na anamkuta yeye mjomba wake akiwa amekaa kama ana mawazo hivi, na anamuuliza kwamba vipi, watu wote wameshafika ndani, mbona umekaa hapa nje peke yako? Naye anamwambia kwamba sijajua kwa sababu bado sijaingia ndani kuangalia kama watu wote wameshafika. Na anamwambia kwamba vipi, mawazo ni ya nini? Na anamwambia kwamba anahisi jambo ambalo analiwaza ni jambo ambalo linamkatisha mafuu yeye kuolewa. Na kabla hajamjibu kwamba ni jambo gani, anakuja yeye mjomba wake Mkojani yule mkubwa, na anamwambia kwamba kwa nini mnakaa hapo nje muda wote na sisi tunawasubiri huku ndani? Hebu njooni ndani tuendelee na kikao. Ila mtoto wa Mkojani na anazidi kumwambia kwamba shangazi yao alichukua mkopo kwa ajili ya kumtibu baba yake, na alishindwa kurudisha mkopo huo kwa Mkojani. Kwa hiyo Mkojani akachukua hii nyumba ikawa kama ni ya kwake, kwa sababu masharti ya mkopo waliweka ile nyumba kama zamana. Samofi baada ya kusikia yale maneno kutoka kwa jirani yake, akawa anatoka pale na kwenda kwa mwenyekiti kwa ajili ya kumweleza mambo yote ambayo yameambiwa na jirani yake ambayo yanaweza akamtokea hapo baadaye. Wakati akienda kwa mwenyekiti, akakutana naye njiani, mwenyekiti akiwa anatoka ofisini naye, na akamwambia kwamba ye vipi hali ya kwako, wakawa wanasalimiana pale, ila mwenyekiti akamwambia kwamba Samofi, kama ni unakuja ofisini muda huu nimeshafunga kwa sababu sasa hivi ni saa 11, ninahitajika tu kwenda nyumbani kukaa na wajukuu zangu. Samofi anamwambia kwamba mwenyekiti, yule jamaa alikuwa ananizingua, sasa anaona anazidi kunipanda kichwani. Mwenyekiti anamwambia nani, ombi ongea ukweli nikuelewe, usilete habari za mafumbo mafumbo. Na Samofi anamwambia kwamba ni Mkojani, anadai kwamba ile nyumba ambayo ninaishi mimi ni ya kwake na anataka pale niondoke. Na mwenyekiti anamwambia kwamba ni kweli ile nyumba ni ya Mkojani, kwamba ulikuwa hujui mpaka leo, kwa sababu shangazi yako kipindi wewe unaumwa alikuwa anakopa hela ndogo ndogo kwa Mkojani, baadaye zikawa nyingi, na alichofanya shangazi yako ni kumwandikisha kuweka ile nyumba unaishi wewe kama mzamana, na walikuja na mwanasheria wao pale ofisini kwangu wakasaini, na ile nyumba sasa hivi ni ya Mkojani. Samofi anabaki kuduaa kwa kusikia kwamba mwenyekiti naye anamwambia kwamba ile nyumba ni ya Mkojani, na anakuwa hana la kusema, anabaki kuwa akimshangaa tu mwenyekiti. Na mwenyekiti anamwambia kwamba ndo hivyo, kwanza sasa hivi hapa mimi nimeshachoka, nimeshachoshwa na kazi za ofisini, kwa hapa inabidi sasa hivi mimi niende nyumbani. Kwa ila cha muhimu kwamba unachotaka kujua kwamba ile nyumba ni ya Mkojani, na Mkojani alikuja na wanasheria na wakaandikishana kwamba ile nyumba itakuwa ni ya kwake. Kwenye kikao nyumbani kwa Mkojani, anawaambia kwamba familia yake amewaita pamoja kwa ajili ya kueleza mambo mbalimbali yanayoendelea, na anawaambia kwamba ile nyumba ambayo anaishi Samofi kwa sasa hivi ni mali ya familia, na inabidi awaeleze kama familia wajue kwamba ile nyumba ni ya kwao. Na mke wake kama anaguna hivi, na anawaambia kwamba inakuwaje ile nyumba ikawa ni ya kwako. Na watoto wake pia nao wanaguna, wanawaambia kwamba inawezekana vipi ile nyumba ni ya kwako wakati siku zote sisi tunajua ile nyumba ni ya Samofi. Mtoto wake wa kiume yule naye akamjibu majibu hayo hayo kwamba sisi hatujui kwamba ile nyumba ni ya kwako, tunajua kwamba Ile nyumba ni ya Samofi. Ila babake Mkojani anamwambia kwamba wewe ni mtoto wa kiume na muda wote ulikuwa unatakiwa kutembea na mimi. Sasa inakuwaje hujui kwamba ile nyumba ni ya kwetu, alafu mimi najua ile nyumba ni ya kwetu? Na Mkojani anamwambia kwamba mjomba wake yule mkubwa wa kiume aelezee kwamba ni situation gani imetokea mpaka ile nyumba ikawa ni ya Mkojani na sio ya Samofi. Ye ndugu yake Mkojani yule mjomba wake, na anaeleza kwamba mambo yote yaliyotokea mpaka Mkojani kusema ile nyumba ni ya kwake. Anaeleza kwamba kipindi cha nyuma Samofi alipokuwa anaumwa, yule shangazi yake mkubwa ndio ile nyumba ni ya kwake, na alikuwa anakopa pesa kwa Mkojani na kumtibia Samofi mpaka pale alipopona. Ila pesa zilipokuwa nyingi akawa hana uwezo wa kulipa, aliweka ile nyumba bondi na akamwambia kwamba watakompensate kwamba ile pesa ni inatosha kununua ile nyumba, na ndio akampa ile nyumba, na Mkojani akafanya kwamba ni ya kwake. Sasa maswali ambayo yanaulizwa kwamba na familia yake, sawa, nyumba imeshakuwa ni ya Mkojani, kwa nini kinaendelea kwamba wakina Samofi wanafukuzwa au vipi? Ila Mkojani anawaambia hapana, siwezi nikawafukuza kwa sababu tunaishi kama binadamu. Ninachofanya kwamba nimewaambia kwamba wajiandae kwa miezi 3 na miezi inayofuata watakuwa wanalipa kodi kama wapangaji wengine. Upande wa pili nyumbani kwa kina Kamugisha, yeye bwana harusi, vita inaanza baina ya Kamugisha pamoja na mama yake. Na Kamugisha anaonekana kwamba akiwa anazunguka zunguka kama hajielewi hivi, na mama yake anamwambia kwamba Kamugisha akae kwa kutulia kwa sababu anaweza akarukwa na akili kwa sababu kwa mambo ambayo anayazidi kuyafanya. Na Kamugisha anamwambia kwamba ni sawa, anaweza nikarukwa na akili, lakini haujui mambo gani ambayo yananikuta na jinsi gani tunazidi kusemwa huko nje. Na anazidi kufikiria kwamba je, baba yake alivyoenda huko ni jibu gani atapewa? Je, ni atapewa tarehe nyingine kwa ajili ya harusi au atafukuzwa? Huku kwenye kikao nyumbani kwa Mkojani, Mkojani anawaambia kwamba kuhusu masuala ya kodi wasiwaze, ikipita miezi 3 yeye ndo peke yake atakusanya kodi na hatamwachia mtu yoyote akusanye kodi kwa sababu ile nyumba ni ya kwake, na siku ambayo hayupo atamteua mtu yoyote ambaye anaona wanaendana naye kwa ajili ya kukusanya kodi. Kwa kwenye masuala ya kodi wamwachie yeye na wasiingilie kitu chochote. Mtoto wa Mkojani yule wa kiume anamwambia kwamba yeye ndugu yake yule ambaye anamuita Mkojani mjomba Baga angemuelezea kwamba baba yake jambo gani ambao alikuwa anasema kuhusu Mwanne. Akati akitaka kumuelezea babake Kamugisha naye anaingia. Wakati wanasalimiana pale na anamwambia kwamba Mkojani na kuona huko katika kikao cha familia. Mkojani anamwambia sawa, ndio tupo kwenye kikao cha familia, lakini ni kama tumeshamaliza kwa sababu baadhi ya vitu tumeshaviongelea mpaka sasa hivi. Wakati wakiwa wanaongea pale, yeye Mwanne anasimama na kuondoka, na Mkojani anamuuliza kwamba unaenda wapi? Yeye Mwanne anamjibu kwamba naondoka kwa ajili ya kuacha muwe mzungunye wawili mzungumze. Na Mkojani anazidi kumwambia kwamba ni tabia gani ambayo unaleta mbele ya mgeni? Yaani mkwe wako anakuja hapa na unamuonyesha tabia hiyo. Kikao pale kinavurugika, na yeye mjomba wake ule wa kiume Mkojani anamwambia kwamba ngoja niende nikamfunze adabu kwa jinsi gani ambao anatakiwa aishi na watu. Mjomba wake Mwanne pamoja na dada yake wanamfuata Mwanne alipoondoka pale kwenye kikao, na wanazidi kumkaripia na kumwambia kwamba ni tabia alionyesha ni mbaya. Inawezekanaje mtu amekuja kwa ajili ya kikao na walikuwa wanaongelea masuala yake na yeye aondoke bila kuwa na aibu wala busara. Na anazidi kumwambia kwamba kile kikao kilikuwa kinahusiana na masuala ya ndoa, na inakuwaje aondoke kwani wale waliobaki ndo wanaolewa? Na anamwambia kwamba vitu wanavyotaka kufanya ni kuzidi kumdhalilisha baba yake. Babake Kamugisha anatoka pembeni na Mkojani na anamwambia kwamba ujio wake aliokuja nao hapa ni kuja kusikiliza kwamba wao kama familia wamefikia sehemu gani kuhusu masuala ya harusi.
Mkojani anazidi kumwambia kwamba wao kama familia ndo jambo ambalo wanadiscuss kila siku, na anamwambia kwamba litakuwa sawa muda sio mrefu. Na Mkojani anazidi kuomba radhi, anamwambia kwamba wake wake anaomba radhi kwa sababu anajua jinsi gani walivyojisikia, na kwa upande wake wanazidi kujitahidi kupigana ili kujua nini ambacho kitaendelea ili ndoa hiyo ifungwe mapema. Na babake Kamugisha anamwambia kwamba Mkojani sawa, subira wanayo, lakini hiyo subira itakuwa mpaka lini? Na kakake mkubwa pale kwa Mkojani anamwambia sawa, anajua magumu wanaopitia, na anamwambia kwamba wao wanazidi kujitahidi kila siku, na anamwambia kwamba hakuna jua lisilokuwa na machweo. Kaka yake yule mkubwa ambaye anamuita mjomba anazidi kumwambia kwamba Mafoo, je, yupo tayari kuolewa, na kama anamkaripia hivi, ila Mafoo naye anakubali kwamba yupo tayari kuolewa. Na anazidi kumwambia kwamba yule dada yake Mafoo akae makini kwa sababu kuna habari za kunyapia nyapia zinaeleza kuhusu masuala ya mimba. Na anamwambia kwamba yule dada yake inasemekana kwamba Mafoo ana ujauzito. Sasa hapa ninachofanya mimi hapa ni kupeleka kwamba majibu yupo tayari kuolewa, ila nikirudi nikute Mafoo ameshatoa kuhusu hilo swali la ujauzito kwamba ujauzito ni yeye anao au hana. Yeye mjomba wake Mkojani anarudisha taarifa kwamba Mafoo amekubali kuolewa na kama wote kwa pamoja kama wanafurahi hivi na wanashikana mkono, na anamwambia kwamba hapa kilichobaki ni kupanga tarehe mpya tu kwa ajili ya ndoa. Na Mkojani anamwambia kwamba kwa vile msichana ameshakubali, yeye afikishe tu taarifa na taarifa nyingine na mambo mengine yaendelee tu kama kawaida. Na anamwambia kwamba amfikishie taarifa mke wake, na anajua kwamba atafurahi kabisa, na maandalizi yaanze mapema ili vitu vyote viishe kwa mapema. Nyumbani kwa Samofi nao wanaonekana wamekaa wote kwa pamoja na wanaelezana kuhusu ujio wa Mkojani alipokuja kwa mbwembwe na kudai kwamba ile nyumba ni ya kwake. Yeye watoto wa Samofi wanamueleza kwamba Mkojani kwa jinsi gani alikuja na mbwembwe na akawa anajinadi kwamba ile nyumba ni ya kwake na yupo tayari kuanza kupokea kodi kuanzia miezi mitatu inayokuja mbeleni. Naye mke wa Samofi anamwambia kwamba mume wake ni afadhali tu amerudi kwa sababu familia nzima ilikuwa inamsubiri. Hizi habari zimewachanganya sana kwa jinsi gani ambao wao watafanya mpaka sasa hivi. Samofi anawajibu kwa kuambia kwamba afikirii kama atabaki hapo mpaka siku kulipa kodi itakaofika kwa sababu atazidi kuzalilika, na kinachotakiwa sasa hivi ni kutafuta njia nyingine tu ya haraka sana kwa jinsi gani wafanye ili waweze kuhama hapo. Na mtoto wake wa kike anadakia kwamba anamwambia baba yake, hapo hapo kuna jambo ambalo nataka kwanza familia wote tujue, kwa sababu baadaye linaweza kawa ni tatizo kwa familia nzima. Chandimu nana kama anamkashifu dada yake hivi na kumwambia kwamba embu anyamaze, aachane na hayo mambo. Baba yake Chandimu Samofi na anamwambia kwamba Chandimu anyamaze ili dada yake aongee ni nini anachotaka kuongea. Na hapo hapo inaishia episodi ya 7. Kwa usiache kufuatilia episodi ya 8 kujua ni nini kitakachoendelea.